Ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapenda. Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama, inawaka.
Chimala oye! Chimala safi! Leo Chimala watu wengi namna hii ndugu zangu. Kwa kweli Chimala mmefunika. Asanteni sana kwa mapokezi makubwa ya namna hii. Nimefurahi sana. Basi mgombea ubunge ndugu Mtenga, panda kwenye gari wasalimu na uombe kura wananchi wa Chimala katika jimbo la Mbalizi. Mbalizi oye!
Magufuli hai.
Mbalizi oye! Mbarali unajua lakini ni yale yale, si yote Mbeya jamani. Mbarali oye! Haya, mgombea ubunge Mtega.
CCM oye! Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais, kwa kuwa wananchi hawa wanafahamu mema mengi, kazi nzuri iliyotukuka uliowafanyia Watanzania, kwa kweli wanakupongeza sana sana sana. Sasa nimesimama hapa kuomba kura. Naomba kura zenu zote ili mniunganishe niweze kufanya kazi na jembe hili la Tanzania. Lakini sitafanikiwa iwapo hamtaniletea diwani wa hapa ndugu yangu Charles Komba. Kwa hiyo zawadi pekee ya kumpa Mheshimiwa Rais ni kumchagua kwa kura nyingi za kishindo ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10 ili kumtia moyo na nguvu aendelee kuwatumikia Watanzania. Na kwa kuwa changamoto zote anazifahamu na ameshaniahidi, amenipa ofa kuwa niendelee kukusanya nimpelekee, tusikosee, tusipoteze nafasi hiyo. Naombeni sana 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 tumpigie kura zote za ndio rais wetu. Asanteni sana.
Chimala oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwagona Kamwene Mnogage Makasi Mapendelo Mapendelo. Kama kuna Wamasai Sulai wapo kumbe bana. Kama kuna Wasukuma Madera wababa Mlemwala. Kwa hiyo hapa pamesheheni wote. Ndugu zangu wa Chimala, napenda nichukue nafasi kwanza kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Mbeya, lakini wa wilaya ya Mbalizi, Mbarali, au niziunganishe zote wa wilaya ya Mbarali, lakini niwashukuru wananchi wa vyama vyote wa hapa Mbarali na vitongoji vyake ikiwepo Chimala, Babadaga na maeneo mengine. Makaribisho haya ni makubwa sana, yananipa deni kubwa mimi, na deni kubwa litakuwa ni la kuwafanyia kazi wanachimara. Asanteni sana. Mji wa Chimala ni wa siku nyingi na ni wa wakulima. Hapa katika maisha yote, hapa ndipo kuna mpunga mzuri. Ukitaka mahindi yako hapa. Kwa hiyo katika swala la hapa kazi tu, ninyi mnalitekeleza vizuri wanachimara. Hongereni sana wanachimara, asanteni sana.
Nataka niwahakikishie tumetoka mbali. Miaka 5 iliyopita nilisimama hapa kuwaomba kura, na ninyi mkanisikiliza, mkanipa kura nyingi za kutosha, mkampa pia kura nyingi mbunge wa CCM, na ninajua mlimpa kura diwani. Miaka 5 imepita, yako mengi ambayo tumejitahidi kuyafanya. Miaka ya nyuma hata umeme hapa haukuwepo, leo kuna umeme. Ninajua hapa kuna kituo cha afya kimejengwa. Nisikilizeni basi. Ninajua hapa kutokana na ilani ya uchaguzi hii kituo cha afya kitajengwa hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Hapa changamoto zingine ni pamoja na maji. Nasema uongo? Niendelee kusema? Chimala oye! Ndio maana changamoto nyingine ni umeme kwa baadhi ya vijiji havijapata umeme. Nasema uongo? Ndio maana nimekuja kuomba kura kwamba mambo hatujayamaliza. Katika kipindi cha miaka 5 yapo tuliyoyafanya. Kwa nchi nzima tulikuta vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Tumepeleka umeme kwenye vijiji 9700. Vimebaki 2500. Hata hapa Chimala kuna baadhi ya vijiji tumeviwekea umeme lakini hatujamaliza. Ndio maana ndugu zangu tumekuja tena kuwaomba kazi ili tukaimalizie hiyo kazi iliyobaki. Tukashughulikie kazi ya umeme, tukashughulikie kazi ya maji, tukashughulikie hata swala la afya. Na ndio maana katika kipindi cha miaka yote hata bajeti ya afya tuliiongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tunataka pia tukaendelea kushughulikia swala la elimu bure. Katika ilani iliyomalizika tulipanga watoto wote kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari wasome bila kulipa ada. Tumelifanya katika kipindi cha miaka 5 na tukatumia trilioni 1.09. Tunataka katika miaka 5 mingine tunayoiomba hawa vijana wetu, watoto wetu hawa wakaendelee kusoma bure bila kulipa ada. Hii mipango tunayo. Lakini tunataka pia, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa ya taifa letu likijulikana kama taifa maskini, katika kipindi cha miaka 5 tumelitoa katika swala la taifa maskini na kulipeleka kwenye taifa la uchumi wa kati. Tunataka twende na hayo maendeleo kwa kasi hiyo hiyo. Ninachowaomba ndugu zangu wanachimara, endeleeni kuchapa kazi. Wafugaji fugeni vizuri, wakulima limeni sana, kila mmoja katika eneo lake akaendelee kuchapa kazi. Serikali ninayoiongoza na serikali nitakayoiongoza baadaye, kama mtanipa kura, itakuwa pamoja na wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyakazi na kila mmoja. Tunataka tujenge taifa lenye umoja la pamoja. Na bahati nzuri katika changamoto zinazotupata Mungu huwa anatusaidia. Tulipata changamoto ya corona, tukaambiwa tufanye lockdown, lakini ilipotea kwa sababu Mungu alikuwa upande wetu. Ninawaomba ndugu zangu wanachimara, tusimame kwa pamoja. Maendeleo hayaji kama mvua. Maendeleo ni changamoto, na maendeleo yanaenda kwa kufanya kazi. Na ndiyo maana hata kwenye maandiko wanasema na asiyefanya kazi. Ninyi watu wa Chimala mnafanya kazi, hongereni sana na Mungu awabariki sana. Leo ndio naingia mkoa huu wa Mbeya, mkoa safi. Mapokezi niliyoyaona ni makubwa sana. Tangu asubuhi kila mahali ninapopita nakuta watu wengi. Mabadiliko ya eneo hili la Mbeya ni makubwa sana.
Hata Igawa pale nimekuta mpaka taa za barabarani pamebadilika. Nataka niwaambie tumejipanga kuleta mabadiliko makubwa zaidi. Tunaomba ndugu zangu wanachimara mtuamini, na ndio maana nimepita hapa kuwaomba kwenye tarehe 28 msitutupe. Tarehe 28 mkamwekee kura za kutosha Magufuli. Unaweza ukasahau John, basi kumbuka pombe, kwa sababu ulanzi kila mmoja anaunywa hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Ukisahau pombe basi kumbuka Joseph. Ukisahau Joseph hata Magufuli utasahau, kwa sababu wote mmetoka nyumbani kwenu mmefunga Magufuli, baskeli zenu mmezifunga Magufuli, masanduku yenu mmefunga Magufuli. Sasa mkafunge Magufuli ya kweli kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili na kwa ajili ya maendeleo ya Chimala. Ninawaahidi Chimala sitawaangusha. Hata idadi ya watu wengi waliohudhuria hapa, ninyi mnastahili kupata vitu muhimu ambavyo watu wenye idadi kubwa wanastahili kupata. Naomba mniamini na naomba sana, siku mtakapokuwa mnanichagua tarehe 28 mniletee mgombea ubunge wa jimbo hili ndugu Mtega. Ninawaomba sana sana sana, lakini nawaomba pia mniletee mgombea udiwani ndugu Komba. Hii ndiyo Tanzania ya umoja, na napenda niwashukuru hapa waliokuwa wanagombea ubunge na ndugu Mtega kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa. Kuna baba mmoja ana ndevu ndevu hivi, zamani mimi nilikuwa na ndevu, anaitwa nani? Bau nani? Bwanga Bwanga. Yuko hapa Bwanga Bwanga? Yuko wapi bana? Leo nilimuona kule, ninamshukuru, anasaidia sana kampeni hizi. Nawashukuru na wengine wote waliojitokeza. Ninachowaomba ndugu zangu wa Mbarali, mjenge umoja wenu. Kuna makundi mbalimbali, yale makundi yanawachelewesha. Nitaomba Bwaga Bwaga, Bwanga Bwanga, si ndio? Na ndugu yake Haruni wapatane. Na mimi nazungumza hapa, najua wananisikia. Haruni, Bwanga Bwanga njoo hapa bana, na Haruni sogeeni hapa. Sisi wote ni uzao wa Ibrahimu. Nataka leo mshikane mikono kabisa, ni furahi hapo. Safi. Bwaga Bwaga oye! Haruni oye! Ninataka Watanzania tuishi kwa amani. Kwa hiyo Bwana Bwanga Bwanga, ninakushukuru sana kwa kushiriki vizuri kwenye kampeni. Ninajua uliongoza kwenye kura za maoni, hilo usijali. Katika kampeni tunamtangulizaga pia Mungu, zamu yako itafika. Jamani, mmenielewa? Haruni, mmenielewa? Bwanga Bwanga, mmenielewa? Nataka muwe wamoja, mfanye kazi pamoja kwa maendeleo ya wilaya hii. Mnafanya kazi nzuri, bahati nzuri Mungu amewabariki, kila mmoja alimpa uwezo wake, na wana Mbarali wote wanapata ajira kutokana na biashara zenu. Ninawashukuru wote, ni wana CCM na ninawapenda sana wote. Haruni nakupenda, Bwanga Bwanga unanibwagaga moyo wangu vizuri, na wote mnashirikiana katika Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba ndugu zangu wa Mbarali, sisi wote Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na nataka kuambia sisi Tanzania tuna makabila 121. Hakuna ubaguzi. Hatuna ubaguzi wa dini, hatuna ubaguzi wa makabila au hata wa vyama. Na ndiyo maana ninaomba vyama vyote mlioko hapa, CCM, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, ACT, hata wale ambao hawana chama, kwa sababu maendeleo hayana chama, ninawaombeni kura zenu wote, ili maendeleo haya tunayoyafanya yawe kwa faida ya Watanzania wote. Tunataka kujenga Tanzania moja. Wangapi kwanza watanipa kura jamani hapa? Wote mtanipa kura, si ndio? Na vijana mtawaambia baba na mama wanipe kura, eh? Wangapi watawaambia baba na mama wanipe kura? Vijana safi sana. Shule ya sekondari hapa inaitwaje? Inaitwa Bendera, Bendere,
Mengere.
Mengere. Ingine Mware, ingine. Basi siku moja nitakuja kwenye shule hizi angalau nikutane na vijana hawa, tujue ni namna gani na wao wanieleze shida zao. Tumepanga kuongeza walimu, na nataka wasaidizi wangu wanaonisikiliza, walimu watakaoajiriwa wako 13,000, wengine walete kwenye shule za sekondari za hapa Chimala, ili watoto wetu waweze kufaidika. Ndugu zangu, ninawapenda, ningependa tukae tuongee masaa yote, lakini najua na mikutano mingine. Ninaomba niwashukuru sana kwa ukarimu na upendo mkubwa. Mmeniachia deni mimi ambalo siku zote nitakaa naikumbuka Chimala. Mapokezi haya hata kwenye makao makuu ya wilaya hayafiki. Yaani ninyi mmefunika. Mtu ukimteremsha akaja akasimama hapa atafikiri amefika kwenye makao makuu ya wilaya. Chimala, hongereni sana, nimewavulia kofia. Naivua kabisa kofia. Mwenyekiti wa hapa ni nani? Wa kijiji? Njoo nikupe kabisa kofia hii uende. Nampa hii kofia yangu kwa kazi nzuri anayoifanya hapa. Na wewe ni wa chama gani? Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi oye! Haya, hii hapa baba, nakupa zawadi hii, ndio nilionayo. Mungu akawabariki sana, asanteni sana. Ninyi ndugu wawili njooni hapa.
Inawakawaka mama, inapendeza
Waache waje hapa. Na wewe sogea hapa baubau.
Tanzania ya sasa.
Wasogeze tu hapa. Jamani, yameisha, si ndio? Yameisha kabisa. Mimi nawaomba, nasikitika, nataka yaishe kabisa. Mumtangulize Mungu mbele, na Mungu ndiye mpatanishi mkubwa. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa kabisa. Chapeni kazi, fanyeni biashara zenu, serikali itawalinda, msigombane ninyi. Na mshirikiane na Watanzania hawa wanyonge ambao wanawategemea pia hata kwenye ajira, wanawategemea pia katika maisha yenu, na Mungu akawabariki sana. Basi mimi nashukuru sana. Hebu mkumbatiane kabisa kwa kifuani nijue. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Leta na mkono wangu baba. Asante sana kwa sapoti ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana kwa sapoti ya Chama cha Mapinduzi. Chimala oye! Asante. Asanteni sana, asanteni sana. Wasukuma wanasema mareja sana. Na Mungu awabariki sana. Tarehe 28 mtasahau tarehe 28. Ni kuangusha tu kwa Magufuli, unaangusha kwa Mtenga, unaangusha kwa Komba. Hii ndiyo Tanzania ninayoipenda.